Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atetea hatua zilizochukuliwa na vyombo vya usalama wakati wa machafuko ya Oktoba 29 huku akipuuza lawama za mataifa ya nje.
Watanzania, mimi nawaomba munisikie na munisikie vizuri, maana nimeona kama hamtasikia na kama hamtakubali kuambiwa, mnaenda kuipoteza Tanzania. Na unajua ikipotea, mwenye atapotea zaidi ni wewe kama Mtanzania. Ndio maana nataka kuwaambia hili. Mliweza kumsikia mama vile aliongea jana. Huyo ni mtu ambaye haogopi na ni mtu ambaye hatingiziki, na kila ambacho anakifanya kibaya kwa macho yake ama kwa fikira zake haoni kama ni kibaya. Yeye anaona ako sawa na anaona mwelekeo wake uko sawa kabisa, maana kwake yeye binafsi ako sawa. Kila ambacho anakifanya mwenye kitaumiza ni wewe kama Mtanzania. Na ndio maana nataka kukuambia kuwa usije ukakuwa mgumu wa kusikia. Nimeona kuna Watanzania wengine sijui ni kulipwa wamelipwa ama ni roho zao ziko ngumu, ambao wako hivi na Samia, ambao wanataka kuwapotoza nyinyi wengine kama Watanzania. Mambo ambayo Samia anaendelea kuyafanya yatakuumiza wewe kama Mtanzania na yatakumaliza wewe kama Mtanzania. Na ndio maana mimi nilikuwa naomba kuwa Watanzania mungesikia na mungeng'ang'ana muikomboe Tanzania, maana pale ambapo mnaelekea ni kubaya. Anyway, niwaombe kitu kimoja, ni subscribe kwa hii channel, maana mimi nitaenda kuwaelezea na nitaenda kuwaambia yale yote ambayo yanatendeka na yataendelea kutendeka Tanzania, na nitawapa ushauri kile ambacho mnastahili kufanya kama Watanzania. Kwa wale ambao mmefanya hivyo, kwa wale ambao mmenisubscribe pia, muendelee kubarikiwa na msikie. Mnaona Samia ni mtu ambaye hata anaelekea kugonganisha mataifa mengine, ambapo sisi kama Waafrika hatukatai. Ni ukweli kuwa tunategemea hayo mataifa mengine, si uongo. Sisi kama Afrika tunawategemea, lakini Samia anataka kujifanya kuwa Tanzania haiwategemei, ambao ni uongo. Na anaendelea kuwakasifu na kuwaambia mambo ambayo yatafanya hata hayo mataifa yakatengeneza uadui mkubwa sana kwa Watanzania. Hebu msikie kwanza hii video.
Pale Tanzania.
Lete baba.
E bwana, pale Tanzania Marekani imepeana onyo na tahadhari kwa wananchi wake waliopo Tanzania na wanaopanga kwenda Tanzania.
Ndio. Okay.
Ile tahadhari mwanangu ama warning, wasema kwamba wawe makini around tarehe 9 Disemba.
Marekani imetoa ilani.
Hiyo ilani inasema kwamba kunaweza kuwa na internet shutdown, kunaweza kuwa na maandamano, blackouts, travel disruption around 9th of December, kwa sababu Watanzania wengi wamesema kwamba tarehe 9 Disemba wanaandamana D9.
Na nimefanya utafiti nikagundua ile D katika ile D9 ndio ile D ambayo Watanzania kila siku walikuwa wakisema sharti uwe na D mbili.
Ndio uweze kuelewa
Sasa saa hizi Disemba 9
ni D9 mwanangu zile, yani inaenda kuwa mbaya.
kwa mpigo.
So Rais Samia Suluhu
Na
baada ya ile ilani kutolewa, e bwana, Samia Suluhu amekuja juu akawaambia rambeni lolo.
mama Kizimkazi hawezi sema hivyo bwana.
Mama Kizimkazi amekasirika bro.
Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania hawezi sema hivyo.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa ameandikiwa speech, hakuisoma speech.
Ndio.
Aliwaambia Wamarekani Pia huko kwenu vatokea, ushatuna sisi tukirezi sauti.
Ala.
Rambeni lolo.
Na unajua mwanangu, si Marekani tu, hata UK imesema misaada imekatisha.
Akawaambia hivyo vipesa vyenu vidogo vidogo basi. Mwanzo saizi havitoki. Akasema mama Kizimkazi kweli kakasirika.
Lakini kama mama amezungumza hivyo namsapoti.
Kwa nini?
Kwa sababu ndugu yangu pia hawa wazungu wametuzoea sana. Kwamba kila siku wao wanataka kutudiktetia vile wanavyotaka wao ndio tuishi sisi. Ni sawa wanapigania haki, lakini wasitutishe kwa peli mbili bwana. Hata sisi Africa is the richest country or continent rather in the whole world as far as natural resources is concerned or are concerned.
Ambayo inafaa ibenefit wa Afrika na pia wasiuawe, wasikuwe maimed, wasifungwe, wasipewe kesi za uhaini. Sasa ile Marekani na UK inatetea tu kwa bana, oyo wapate haki hawa. Unaona? Kama unawaongoza waongeze kiaki, wasikue wasipate tabu. Ndio wajaribu kupigania.
So unasema mama amesema lamba lolo.
Amwambia rambeni lolo.
Hiyo
Kama dhani nadanganya, tumsikize Samia Suluhu Hassan.
hiyo ni uongo bwana. Hivi mama aseme kulamba lolo?
Amesema ramba lolo.
Hawana hata aibu. Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you? Niwaulize ndugu zangu, niwaulize, kwao hayatokei? Kwao hayatokei? Tumenyanyua sauti sisi kusema ya kwao. Wanadhania bado wao ni masters wetu, ni wakoloni kwetu. Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia, ni fedha chache wanayotugaia, na fedha yenyewe sasa hivi haipo. Tunafanya biashara, wao wapate na sisi tupate, ndipo tunaposimamia.
Asikia wanavyoramba sasa wananchi.
Nataka niwaambie
Sikia wananchi wanavyoramba sasa. Sema usiogope, wanaimba.
Tanzania oye! Haya, tukae.
Baruk Mwalimu.
Sasa Bili, mimi sijakubaliana na hiyo kauli yako.
Baruk Mwalimu. Kwamba
Huwezi sema eti mama amesema eti ameambia mabeberu, amewajibu wa Marekani ati walambe lolo. Amesema wapi?
amesema who are you? Hiyo ni kumwambia mrambe lolo.
Ni kweli.
Who are you? Bro, and when the president of a nation ambaye wananchi wake wamekufa wengi akisema kwamba hata kwao yanatokea, so it means kama kwao alitokea ni sawa.
Si sawa. Lakini angalia
Mikosa kusema hata kwao anatokea na si hatusemi, so watu kuuawa ni sawa kweli?
bwana
Rais Samia Suluhu unaudhi.
Katu Mheshimiwa Samia Suluhu some slack.
What's luck bro?
Kwa sababu huwezi sema eti hapa,
What's luck? Rekebisha nyumbani kwako. Watu wakiongea kuhusiana mambo nyumbani kwako, rekebisha. Useme kwamba ati who are you?
huwezi sema eti rais amesema mimi nilikuwa nangoja aseme Mheshimiwa Rais kwamba lambeni lolo, lakini kama hajasema huo ndio uhaini.
Hawajui lolo ni pipi.
Huo ndio uhaini sasa. Unamwekelea maneno rais.
Ukiambia mtu who are you, what does it mean?
Inamaanisha we nani? Haya, lolo iko wapi hapo? Lolo iko wapi?
Ndio lamba lolo.
Kuna lolo yako imepotea.
Like bro, Rais Samia Suluhu hateteeki bro. Hateteeki because you are a president of a nation ambayo ina bleed.
Nakuelewa ndugu yangu.
The nation is bleeding. Yani Tanzania sasa hivi inavuja damu. Sasa kama rais hufai kurusharusha maneno tu.
Bilimia, nakuelewa. Ndugu yangu nakuelewa na jazba yako nimeielewa. Lakini tuangalie tu hii video. Hawa waliokuwepo hapa ndani ya hii hall ni Watanzania.
Naam. Naam.
Angalia walivyo behave baada ya mama kuzungumza vile.
Kwa sababu baada pale kila mmoja anashikishwa yake, so lazima wapige makofi wale ambao, oh, so mpige ikifika pale mahali anasema hivi, semeni tu sema mama sema. Watapata rent hawajalipa. Na kule Tanzania rent ni miezi sita sita.
Walai. Lakini da.
Yani mutajajua vibaya nyinyi na mutachomwa.
Lakini Bili, tuseme hivi. It's high time sisi wa Afrika tujisimamie, manake mali tunazo. Lakini pia tunapojisimamia kama Afrika, marais wetu na viongozi wa mataifa haya yote 55 hapa Afrika Wafanye kila kitu by the book.
Naam.
Yaani kama ni sheria ifuate mkondo wake, kama ni katiba ifuate mkondo wake. Isiwe kwamba sasa sisi tunajipiga kifua kwamba kwa pesa zao ndogo, lakini mabeberu wanapokatisha tu msaada kidogo, wananchi wanateseka.
Munaumia.
Wananchi wanateseka. Huo ndio ukweli.
Munaumia.
Tunategemea mbeberu whether mnataka wala hamtaki.
Manake wewe ukisema kwamba tujitegemea, alafu serikali nusu umepatia familia yako, unatarajia nini?
Si ndio hapo tujitegemee? Kwani nani aliwaambia kuwa anawaongelea nyinyi? Sasa anaongelea familia yake.
Yes, ndio nawaambia kuwa nyinyi kama Watanzania, ebu piganeni nchi yenu, ng'ang'anieni Tanzania muikomboe. Na msisahau kuwa niliwaomba mnisubscribe kwenye hii channel na niwekee like kwenye hii video.